Ahibati fillah, khutba yetu ya leo kama tulivyoahidi itakuwa sehemu ya pili katika kuupokea mwezi wa Ramadhani. Tulizungumzia khutba iliyopita kwamba twalazimika kila anayetaka kupokea kitu kizuri, chakula safi, kinywaji safi, bila shaka hukiandaa chombo chake kikawa kisafi. Umeagizia maziwa, umeletewa, huwezi kutoka na sufuria lako la uchafu au jagi lako lina uchafu ukamiminiwa maziwa yale, yatakatika, yataharibika. Kwa hivyo ni lazima saumu ya Ramadhan, ibada hii ya saumu ni ibada tukufu, lazima tuisafishe mioyo yetu, mioyo iwe safi, iweze kuipokea ile kauli ya ya ayyuhalladhina amanu. Ni takrima kubwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, akawaita wafungaji wote ya ayyuhalladhina amanu. Tunajua katika mwezi wa Ramadhan wanafunga walokuwa wazuri na wasokuwa wazuri, wale walokuwa wabaya miezi yote, lakini Ramadhani wanaikubali na wakaifunga, na Allah kwa kuwa anawajua ndiye aliyewaumba, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, akatumia neno ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mmefaradhiwa saum. Ibada hii ilileta cheo hiki kutumika amri ya iman, Allah akiwaita nidaa ya iman, enyi mlioamini. Wanasema, anavyozungumza Ibn Mas'ud rahimahullah, kila unaposikia ya ayyuhalladhina amanu, basi jua ndani ima kuna amri kubwa au kuna kheri kubwa anayoitiwa muumini. Na kuionyesha Qur'an ni maneno ya Allah tabarak wa taala. Amri hii imekuja zaidi ya mara 80, ya ayyuhalladhina amanu. Kinyume katika dunia kuna waumini na makafiri. Allah tabarak wa taala hajawaita ya ayyuhalladhina kafaru ila mara moja tu, na temko hili lasemekana ni siku ya kiyama atakuwa awashuhudisha ule ukafiri wao. Lakini makafiri anawaita, anachanganya ya ayyuhannasu. Angalia utamu wa Qur'an, ni maneno ya Allah kwamba wote ni waja wake, walaqad karramna bani adam, hata makafiri akawaingiza ya ayyuhannasu. Sisi Waislamu kwa Waislamu itana kafir, mnafiki we, nani we? Lakini Allah neno la imani akalitumia zaidi na neno la kafiri likatumiwa kwa uchache, kwa sababu Allah ni arhamur rahimin. Anataka watu waje katika kheri yake, waipate kheri yake. Na ndiyo kwa kuwa yeye ni arhamur rahimin, akamtuma na mtume mwenye sifa bil mu'minina raufur rahim. Akamtuma mtume naye mwenye sifa hiyo ya huruma na upole. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia kila sababu ya kumvuta mtu kuja kwenye imani. Kwa nini ilatumika neno ya ayyuhalladhina amanu, ni daa mzuri hivyo? Kwa sababu linalokuja ni jambo zuri. Kutiba alaikumus siyam, mmefaradhiwa saumu. Saumu kitu kizuri, kitu bora zaidi. Saumu ambayo ni junna kwa mu'min, ni kinga ya mashari yake angeweza kuwa nayo, dawa yake kubwa ni saumu. Allahu tabaraka wa taala akakujalia mwezi huu waja kupokea kitu kitukufu, kitu bora. Ni kitu ambacho kitakuja kukusafisha, kitu ambacho kitakuja kubadilisha. Wanasema wanavyoni wa malezi, mwanadamu katika maisha yake, umbile la mwanadamu linapatikana kubebwa mimba yake mpaka kuja ulimwenguni miezi 9.
Na ule mwezi wa 9 ndiyo anatoka kwenye tumbo la mamake akiwa msafi, hana chochote. Na Allah tabaraka wa taala akajalia imani nayo ya mwanadamu inamregesha usafi kila miezi 9. Ramadhani ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Na mwezi huu, man sama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama. Ina maana katika mwezi wa 9 huu ukiumaliza, vile vile unatoka katika mwezi huu ukiwa umesamehewa dhambi zako zote. Sasa ulizaliwa mara moja msafi, lakini ukiwa mu'min kila mwaka unasafishwa mara moja. Neema ngapi hii? Kila mwezi wa 9 unasafishwa kila mwaka. Ulitoka msafi mara moja kwenye tumbo la mamako, lakini unabaki kwenye usafi kila mwaka mara moja kutokana na imani ya Mola wako Rabbur Rahmanur Rahim. Lazima kitu kizuri kama hiki kipokewe na kila jambo zuri. Moja tukasema kwamba chombo kitakayoibeba imani hii kubwa lazima kiwe kisafi. Ndio tukahimizana tukithirishe istighfar, ili ikija saum ikukute wewe ushaangusha mizigo yako mingi, moyo wako umebaki kuwa msafi, ndiyo kiingie kitu kizuri kibaki salama. Lakini pia la pili linalotakikana ni kusafisha mioyo yetu. Kama tunavyoisafisha na dhambi, tuwe tayari kuisafisha mioyo yetu kutokana na hikdi na ghilli na hasad na shahna. Tusafishe mioyo yetu kwa mapenzi, tutoe chuki zilizokuweko kwa msamaha mwingi, kusamehe waliokukosea, kwa kufanya kila sababu ambayo yaweza kuondosha zile chuki na hasad katika moyo wako. Na wanavyoni wasema kuna mambo matatu yasaidia katika kuondosha uadui wewe na mwingine. Kuna mambo matatu yaweza kukusaidia hasira ulizonazo kwa mwenzako kwa ubaya alokufanyia, ugomvi uliotokea. Ukifanya mambo matatu basi ikaondoka kwa haraka. Jambo la kwanza ni kule kukumbuka maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba unakosa fursa ya kila wiki kusamehewa dhambi zako. Unapojiuliza, mimi nikibeba chuki na mwingine itakuja siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi faili za watu wote zinapitishwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa Allah Tabarak wa Taala, na Allah anasamehe watu wote ila wenye kasoro mbili, shirki na ugomvi na mwingine. Sasa ina maana mimi alhamdulillah simshirikishi Allah, lakini na miezi mitatu sisemi na mwenzangu, nimebeba chuki na mwenzangu. Ina maana kila Alhamisi watu wakisamehewa kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asidikisha kwamba Allah tabaraka wa taala huwa akirudisha akiwaambia malaika zake kwamba hao wabaki faili zao mpaka pale watakapofanya mapatano na kusilihishana. Sasa ukikumbuka hili kwamba hili la kugombana laniharibia fursa ya kupata msamaha wa Allah mimi, litakusaidia kila unapokosana na mtu uwe haraka kurudi kuomba msamaha, haraka kusilihishana na yeye, kwa sababu hakuna faida uishi ulimwenguni na Allah hana huruma na wewe. Lakini la pili vile vile ajue kwamba ile islah ina kheri nyingi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma zada Allahu abdan bi'afwin illa izza. Ukakumbuka kwamba mimi kila nikiwa msamehevu zaidi na Allah ananyanyua cheo changu zaidi. Kuna watu utafuta vyeo hapa duniani kwa mali, wakatoa mamilioni ili yeye ajulikane mkubwa, lakini ukubwa wa dunia waweza ukaupata asubuhi, jioni hauko tena. Iz ni ile ya Allah tabaraka wa taala.
Ukitaka izi na utukufu ni wa Allah. Na moja katika jambo lenye kuleta izi na utukufu kwa mwanadamu ni kuwa msamehevu, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukikumbuka cheo hiki ulichopewa na Mtume, utakuwa rahisi kuwasamehe wengine. Lakini la tatu ni kujua kwamba asili ya baghdha ni sheitani. Ugomvi wote mwenye kuutengeneza ni shetani. Kwa hivyo, na shetani ni nani? Shetani ni yule alionaambia Mwenyezi Mungu, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Shetani ndiye adui yangu ulimwenguni. Kwa hivyo mimi nikiendelea kugombana na mwenzangu namfurahisha shetani. Vipi mimi nitamfurahisha adui yangu? Kama kweli nataka kumpiga vita shetani, ni lazima mimi niondoshe chuki na uadui uliokuweko na mwenzangu. Mambo haya matatu ukiyaweka akilini yatakusaidia yani kusafisha roho yako ibaki kuwa safi kwa kila mwenzako. Wapenzi waumini, Ramadhan inakuja, annana ala washaki dukhuli Ramadhan. Kwa watakaojaliwa ni karibu sana kuingiliwa na Ramadhan. Tusema kwa watakaojaliwa kwa sababu kuna watu waliofunga na leo Ramadhani hii hawapo. Bali angalia sisi tulofunga tuona kama juzi tu, kama jana, mara mwaka umeisha. Wa hadha au hadhihi hiya alhayatu dunya, na hii ndivyo ilivyo maisha ya dunia. Fama mata'u alhayati dunya fil akhirati illa qalil. Allah sema huu muda wa duniani starehe zake ukilinganisha na akhira ni qalil, ni kidogo sana. Na wewe mwenyewe wakubali ili wasema naona kama jana tu, naona kama juzi tumefunga tena hivi ishafika asubuhi, sasa hivi dhuhuri. Basi hivi ndivyo mambo yalivyo. Kama ulivyopokea Ramadhani mwaka jana, na baada ya muda mfupi ukasema ukiipokea Ramadhan, marhaban ya Ramadhan, na baada ya muda mfupi unaambia wida, mahalan ya Ramadhan. Basi si Ramadhani peke yake, ni maisha yetu yote. Kiasi unavyosonga mbele ndivyo wewe unavyofika mwisho. Kila kitu kinakupita kwa haraka, kwa sababu wewe maisha yako ni maisha mafupi, kama anavyosema Allah tabarak wa taala, illa qalil. Kinachohitajika ni kujiuliza maswali, nini faida ya kufunga? Kwa nini mimi nimepata fursa hii? Fursa ambao lau watakuja wenzetu walio makabrini waulizwe mwatamani nini, atamani leila min Ramadhan, apambane na siku moja tu, usiku mmoja wa Ramadhan, lakini hana fursa nao. Wewe uko katika hali hii, na tunajua ni hali inayokwenda mbio, maisha ambayo kila leo yana mabadiliko. Juzi wakumbuka umemchukulia mwenzako birth certificate, na mara yule yule unamchukulia death certificate. Kama unavyotolewa birth certificate, kuna siku watolewa death certificate kwa muda mfupi tu. Sasa ukiipata fursa hii utaitumia namna gani? Lazima kwanza ujue hikma ya Allah kutuletea ibada. Saumu ya Ramadhani ni katika ibada kubwa ya pili katika ibada tukufu, ibada ambayo lengo lake kubwa ni kukuweka wewe na nguvu ya imani. Mwanachuoni mmoja apiga mfano wa saumu katika ibada katika maisha yetu, kwa sababu Imamu Shafi rahimahullah asema hizi ibada zote malengo yake ni maslahi kwa viumbe, kila ibada. Asema mfano wa saumu kwetu au ibada hizi kwetu ni mfano wa simu yako. Simu ya mkononi kama huichaji itakuzimia njiani. Sasa Allah amekuwekea ibada Kuweka chaji imani yako iwe. Kuna chaji ya siku, Allah akaweka swala tano kwa siku. Kila kipindi cha chaji imani yako iwe na nguvu. Swala ya asubuhi inachaji imani yako, inapandisha imani yako mpaka dhuhuri. Ya dhuhuri inapandisha imani yako mpaka asri, ya asri mpaka maghrib, maghrib mpaka isha. Lakini Allah akaweka na ibada ya wiki ya kuchaji kwa wiki, Jumaa, as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'a wa Ramadhan ila Ramadhan mukaffaratun lima bainahum. Ibada ya wiki, sala ya Ijumaa hii, khutba hii itachaji imani yako iweze kwenda vizuri mpaka Ijumaa ijayo. Lakini Allah akaweka na chaja ya mwezi. Ibada ya saum inachaji ili imani yako katika miezi 14 ibebwe na ile takwa iliyopatikana ndani ya Ramadhani. Akaiweka na ibada chaja ya maisha yote, alhajj fil umri marra, kwamba haji yako utakaohiji itabeba imani yako, kwa sababu ukiangalia aya zinazozungumzia haji, moja zinasema li ta'lamu anna Allaha ya'lam. Allah anasema li ta'lamu anna Allaha ya'lam, ili mujue kwamba Allah anajua. Sasa mwenye kuwa na fikra ya kwamba Allah anajua, akitaka kusengenya asema Allah yajua. Akitaka kuiba asema Allah yajua. Akitaka kufanya lolote. Kwa hivyo imani hii inachajiwa kwa maisha yako yote. Hizi ndio faida za ibada katika maisha yetu. Allahu tabaraka wa taala katika ibada ya saumu akasema la'allakum tattaqun, ili mupate kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Mumwogope Allah katika kila shari, mumwogope Allah katika shubhat, katika shahawati. Leo matamanio yalivyokuwa mengi ulimwenguni, vyombo vya kusukuma matamanio. Mtu aweza ikapita siku asisome Qur'ani, lakini nani itapita siku asiangalie simu yake akaingia kwenye sehemu tofauti tofauti kwa upuzi, lakini safha moja, peji moja ya Qur'ani hajasoma kwa siku, lakini aweza kusoma message 1000 akaingia kule na kule na kule na kule. Shahawati hizi lazima zikatizwe, hakuna chenye kukatiza isipokuwa ibada. Ukaangalia sio stahiki, ukasoma ambayo ni umbea na kusengenya, ukafanyaje ukafanyaje. Na tutahadhari na hizi simu. Wewe ukiandika kitu au ukatuma kitu, huenda hiki kikazunguka ulimwenguni, uko kaburini na bado chatembea, dhambi yake inakufikia. Usichukulie ni jambo rahisi, ni raha kwamba wewe ndio wa kwanza kurusha. Hii yaweza kubaki kwa sababu iko kwenye internet, imebakia ile, huyu anaikumbuka na yeye amrushia yule. Kwa hivyo labda uko kaburini na bado watu wanapokea dhambi yako inasambaa ulimwenguni. Sasa saumu lengo lake la'allakum tattaqun, an nattaqi shahawati washubuhat bitaat. Uweze saumu ya kufundisha, katiza hili kwa ajili ya hili. Epuka kusoma yasiyokuwa ya maana, isome Qur'ani, kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Isome Qur'ani kwa wingi. Na kweli ukiibeba hamu ya Qur'an utapunguza hamu yaliyomo kwenye simu. Lakini kama huna hamu ya Qur'an utasoma vitu vingine ambavyo la yusminu wala yughni min juu, havikusaidii chochote. Lakini Qur'an harufu moja ina thawabu 10. Harufu moja. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sisemi alif lam mim ni harufu, la, alif ni harufu ina 10, lam 10, mim 10. Kwa hivyo kule kusema alif lam mim una thawabu 30. Je, ukisoma Bakara nzima una ngapi? Hii ndiyo faida ya kujua kwamba ibada zimekuja kuchaji imani zetu, kuongeza nguvu ya imani, kuongeza ajira na malipo katika maisha yetu.
Lakini vile vile ibada hii imekuja kukutengeneza wewe kuwa mtu mzuri katika maisha. Kwa sababu unapoiangalia Ramadhan utamuona kila Muislamu amebadilika. Utamuona kila alobeba jina la Kiislamu amebadilika. Kuna mwingine utasema huyu ndiye huyu, amebadilika kabisa, kwa sababu Allah Tabaraka wa Taala ameileta hii ni nguvu mpya yenye jina la iman. Allahu Tabaraka wa Taala akajalia ibada hizi lengo lake kubwa ni kuleta mabadiliko mazuri, na wallahi utauona mwezi wa Ramadhani mzuri. Kwa nini? Kwa sababu ni ibada ilipewa sifa ya ikhlas. Wanaita baadhi ya ulama salafu saleh shahru Ramadhan shahrul ikhlas, kwa sababu saumu ni wewe uko nyumbani kwako, una kila kitu, friji liko pale, vinywaji viko pale baridi, lakini ukajifungia nyumbani na usile. Lau ungekula hakuna angejua, lakini ukajua kwamba litaalamu anna Allaha ya'lam, ili mjue kwamba Allah yuwajua. Ndiyo lengo la ibada. Ni dalili kubwa kwamba ni mwezi bora wa kukutengeneza wewe. Ungekula ukatoka na hakuna angekujua, na jioni ungekaa na wenzako wafungua, lakini wewe mwenyewe ukajidhibiti. Sasa swali ni kwamba kama umeweza kujidhibiti kwa yanao ambayo Allah Tabaraka wa Taala amejalia ni katika mubahat, ni halali kwako, maji, chakula, ni vitu halali, lakini Allah amekwambia usile mchana na ukaasha, vipi warudi kuyafanya ambao ni haramu kwako? Kwa nini usiwe na uwezo wa kujidhibiti kuacha yale ambayo ni haramu kwako? Mwezi wa Ramadhan, Allah Tabaraka wa Taala ameujalia mwezi huu ni mwezi ambao kila mmoja ana kipimo cha imani yake. Ndiyo kipimo chako cha kujua imani yako wewe na Mola wako, kwa sababu ni wewe mwenyewe na utayafanya yote wewe mwenyewe na hakuna mwingine ambaye anayashuhudia, lakini utaweza kuyafanya vizuri kwa sababu ya kumridhisha Allah Tabaraka wa Taala. Mwezi wa Ramadhan umekuja kufundisha qiyamul layl. Hakuna kitu kizuri kama mwanadamu kuwa na siri na Mola wake. Siku moja Harun Rashid alimwambia mke wake kwamba ikiwa mimi sitokuwa katika watu wa peponi, basi fa anti taliq, wewe nishakutaliki. Kama mimi si mtu wa peponi, basi wewe ni si mke wangu tena, nimekutaliki. Fatwa hii ikafika yule mwanamke akamwambia, kwa heri nda zangu. Kwa nini? Akamwambia ushanitaliki, kwa sababu utajijuaje kwamba wewe ni mtu wa peponi? Hii ni lugha umeitumia ya sitara, lakini ushanipa talaka, naenda. Harun Rashid hakukusudia hivyo, jambo likawa kubwa hili, likamtatiza, akawa sasa atafuta, je, ni kweli kauli yangu hii itakuwa imeniharibia ndoa yangu? Akaita wanavyoni wote wakakusanyika kwake, na wote wakamwambia hapana, talaka ishapita, sababu hakuna anayejijua kwamba yeye ni mtu wa peponi. Haruni Rashidi mke ampenda, na ndio tukaambiwa tulinde ndimi zetu, na talaka haina dhihaka, haina ukweli. Talaka ni talaka, ukiitoa maswali mengi ya kutukera kila mara. Namwambia lakini jokes tu. Basi hiyo jokes sasa imekuwa jokes kwako sasa. Kuna mmoja katika wanavyoni wakasema, lakini ya Harun, ya Amira, kuna mmoja katika wanavyoni amejitenga, yuwakaa nje ya mji, Al-Layth. Imamu Al-Layth hakai hapa, Al-Layth ibn Saad yuko nje ya mji, maskini amejitenga na watu kwa ajili ya ibada zake na kusoma kwake. Tumuiteni huyu tusikie fatwa yake.
Imamu Laythi ikabidi akafuatwa haraka, Harun Rashid tabani, akaenda akaletwa. Alipokuja, alipoelezewa masala, akawaambia wanavyoni na waomba radhi, nataka kukaa kando na Harun Rashid, faragha na yeye. Akaondoka na yeye akenda akamwambia, na kuapisha uwape kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Apa niape nini? Kuna siku umewahi kukaa faragha wewe peke yako, ima na kitabu cha Mola wako au na adhkari unamtaja Mola wako, ukalia, ukapata una uoga kwamba kuna siku utakutana na Mola wako, mpaka machozi yakakutoka ukalia. Harun Rashid akafikiria akamwambia, wallahi mara kadhaa limenifika hilo mimi, kuweza kukaa peke yangu na kulia kumkumbuka Mola wangu, na siku nitakutana na Mola wangu. Akamwambia, waliman khafa maqama rabbihi jannatan, yoyote ambaye ataogopa ile siku, ataingiwa na uoga kwa sababu ya siku ambao atasimama mbele ya Mola wake, basi huyo atapata jannatan. Akatoka akawaambia, maashara alulama, Harun Rashid bado mke anaye, kwa sababu khafa maqama rabbihi falahu jannatan. Hebu tuikuze ibada hii, ni fursa. Pambana, punguza zile fudhul, kwa sababu moyo kuna sumum, kuna amradhul qulub, kuna na sumumul qulub. Kuna maradhi ya moyo kama tulioyataja, hasadi, chuki, haya ni amradhul qulub. Lakini kuna sumumul qulub. Sumumul qulub ni fudhulu taam, punguza kula sana katika mwezi wa Ramadhan, ila ili upate nishati ya kumwabudu Allah. Fudhulul kalam, katika sumu za moyo ni maneno mengi. Punguza vikao vya kusema sana, punguza maneno yako, vitendo vyako vya ibada viwe vingi. Fudhulul ikhtilat, punguza mikusanyiko, kukaa na watu maskani hii na kijiwe kile na maskani ile. Pamoja kwa shetani ndiyo huzifufua hizi, kuna dumna, kuna sijui nini, kuna karata, kuna nini. Epuka hizi ili uwe na fursa ndefu wewe na Mola wako. Miezi 11 umeichezea, tumia fursa kama hii. Lakini vile vile kuna fudhulu naum. Wengine hutumia ndio fursa, bwana mpaka saa hii asema Ramadhani bwana, acha tulale. Ramadhani ndio mwezi wa kulala. Wewe ni mfanyibiashara gani ambaye ajua soko sasa linanawiri, limeshamiri, alafu yeye alale? Basi Ramadhani ndio soko lako wewe na Mola wako. Punguza usingizi, sumu hizi za moyo ziwe mbali na wewe. Tujikumbushe kwamba sisi Ramadhani inatufunza mengi. Ramadhani imekuja kumfundisha. Waweza mwaka mzima Allah akakukunjulia riziki katika mwaka mzima hujakosa chakula nyumbani. Lakini Ramadhani Allah akawafanya watu wenye uwezo pia wahisi njaa ili wawahurumie wale wanyonge. Lau si saumu, kuna watu wangekuwa hawajui njaa. Kwa sababu kuna mtu ana miaka 10 hajawahi kukosa chakula. Japo yualia kwambia kugumu bwana, hali ngumu bwana, corona hii, lakini alhamdulillah kila siku ana riziki. Ukorofi wake tu, innal insana khuliqa halua, ndivyo lilivyo bwanadamu lilivyo. Lakini hajapatwa na njaa. Lakini Ramadhani inamfunza yeye aujue uchungu wa njaa wa yule maskini ambaye amelala leo ni pili hajakula, ili asiweze kumdharau maskini. Ramadhani inafundisha kuondosha uchoyo. Waangalie watu wanavyokuwa wanachangiana, kwa sababu uchoyo ndiye adui wa ulimwengu. Tabu zote ulimwenguni twasema kuna mafisadi Kenya, sijui kuna ufisadi. Ukiangalia chombo cha ufisadi mkubwa ni uchoyo, kwa sababu ukiwa choyo, hata ukiwa na milioni 10 waona bado hutaki zifike kwa mwingine, zikija utaziramba wewe.
Sasa Ramadhan imekuja kufundisha tabia hizi za kwamba wewe ukimfuturisha mtu basi ni kama ulofunga mara mbili saumu yake na yake kwa thawabu, ili uwe na muhimu wa kujiondoshea tabia ya uchoyo. Uchoyo unaua. Wanasema kuna watu watatu walipewa kazi ya kuchimba kisima jangwani huko. Katika kuchimba, kwa bahati mzuri wakapambana na jiwe la dhahabu. Wawili walikuwa makamu, watu wenye umri mkubwa kidogo, 40, 50. Mmoja alikuwa kijana wa miaka 18, 20. Wakaamua, bwana, hii kazi ya kuchimba hapa kwa dinari 5 imeisha, tukatafute soko la kuuza dhahabu. Wakatembea, ikafika mahali njaa. Wakafika karibu ya kijiji fulani, wakamwambia yule kijana, nenda ukanunue chakula, tule mkate, tuleni hapa tuendelee na safari. Yule kijana alipofika mjini, akili ikamjia uchoyo, hivi mimi nipate fungu sawa na wale wazee? Wacha niwaweke sumu mkate, wakiupiga wafe, hii dhahabu yote iwe yangu. Wale wazee nao wakafikiria uchoyo ukaje, wakasema hivi wazee tugawe sawa na kile kijana kile, kwani yule ana masulia gani yule? Sisi tuna majukumu, yule atakuwa hajaoa, alafu mafungu matatu. Akituwekea mkate tu tumkate kichwa yule tummalize. Na kweli walifanya hivyo, yule aliweka sumu na wale wakatia makali mapanga yao. Akija tu akiuweka mkate, ah jamaa, mkate ndio huyu, ndio huu. Wakamkata kichwa wakamuua. Wakasema sasa wazee ndio wataenjoy mali hii. Wakapiga mkate wao na wao wawili. Uchoyo ndio uliomaliza nchi zote zinakufa kwa uchoyo. Ndio ufisadi, ndio kila shari. Ramadhani ikaja kufundisha watu wasiwe machoyo. Lakini pia Ramadhani ikamfundisha hata maskini ajue kutoa na yeye, kwa sababu sadaka ni dawa ya kila mtu. Labda angekuwa maskini ana itikadi, mimi sina nitatoa vipi? Lakini hata maskini hutoa kibakuli chake akapeleka kwa jirani, na akaekewa zakatul fitri ni ya tajiri na maskini. Atakayefikisha chakula hata yeye hana kitu akaletewa zakatul fitri, yeye kula kwake ni kilo 1, amepata kilo 2, inabidi ile moja naye maskini aitoe kwa mwingine. Ramadhani imefundisha tabia hii, kwa sababu kama alivyosema Imamu Shafi, al-ibadat muallalatun bimasalihil khalqi, ibada zote zimekuja kutengeneza maslahi ya viumbe. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.